السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi kwa pamoja katika maisha ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake, tukitazama sira ya Rasul alayhi salatu wassalam na tukitazama kadhalika tarikh ya Khulafai Rashidin pamoja na watawala baada ya Khulafai Rashidin, tukiutazama ustawi wa Uislamu katika wakati wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, tukitazama ustawi wa Uislamu baada ya kuondoka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika zama za Khulafai Rashidin na baada yao, tutapata natija ya kuwa Uislamu unahitaji rasilimali watu na Uislamu unahitaji rasilimali fedha. Baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameidhihirisha dini yake kwa kumpeleka Rasul alayhi salatu wassalam. Rasul alayhi salatu wassalam akapewa hidaya, mwongozo. Allah subhanahu wa ta'ala akawataka watu wafanyie kazi mwongozo. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida aw walau kariha al-mushrikun. Yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake mwalimu na akampatia huda na dini wa dini alhaq, alhuda alkitab was sunna, na dini ya haki ni alamal as-salih, utekelezaji. Liyudhhirahu ala ad-din kulli, ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kuidhihirisha Uislamu, Allah apate Kunyanyua Uislamu juu ya dini zote za batili kwa kupelekwa mtume, lakini mtume akapewa mwongozo na akapewa na amali. Hizi mbili ni asbabu alma'nawiyya, huda, mwongozo, maelekezo min alkitabi wasunna, kadhalika alamal, kufanyia kazi, application ya yale ambayo amekuja nayo Rasul alayhi salatu wassalam, ni sababu ya umma huu, ni sababu ya dini hii kudhihiri juu ya dini zote za batili. Ukizitoa sababu hizo, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwajibika kufanya kazi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah amewaneemesha Waislamu kwa kuwapelekea mtume, mtume ambaye atokamana na wao. Mtume huyu anawasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wafanyie kazi yale wanaotakiwa kufanyiwa kazi, lazima wafundishwe. Akawasomea aya za Allah, na mtume huyu akawa anawazaki watu kwa kuwatoa katika radhail mbalimbali, machafu mbalimbali, na kuwaleta katika zaka, kuwaleta katika usafi na utakaso. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na mtume huyu akawa anawafundisha watu kitab na hikma, alquran was-sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ijapokuwa kabla ya kuja mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume kufanya kazi yake ya kusomesha watu aya za Allah, kuwasomesha watu Qur'an, kuwasomesha sunna, watu walikuwa katika dhalali mubin. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya kazi peke yake. Kazi ya kupigania Uislamu, kazi ya kufikisha risala, kazi ya kufikisha dini, Mtume sallam alifanya kazi na masahaba zake. Hii ni rasilimali watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na watu, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewateua, ni watu special, ni watu maalumu walioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumsapoti Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni special wao, amewazidi katika hususia. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabihi wa naqli dinihi. Hawa ni watu maalumu Allah amewachagua ili waweze kusuhubiana na mtume wake, mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu maalum wamechaguliwa ili waweze kuihamisha linakli dini, wao ndio waichukue dini kwa mtume alayhi salatu wassalam, dini waipeleke kwa wengine, sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwa watu wote, tofauti kabisa na mitume mingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na masahaba. Hawa ndio mashahidi wetu baina yetu sisi na Rasul alayhi salatu wassalam, ndio wasait, ndio waliosimama baina yetu na Rasul alayhi salatu wassalam. Hii ni rasilimali watu. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja hawa katika Al-Qur'an kwa sifa mbalimbali, sifa ambazo zote zarejea katika maana moja ya kwamba hawa walikuwa ni watu wa kweli, ni watu wa kweli.
Waliosimama kisawasawa kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumnusuru bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja mafakiri katika muhajirin. Hawa wanastahiki kupata alfai, kupata ghanima, kupata ngawira. Allah akawataja hawa almuhajirun waliacha majumba yao, wametolewa katika nyumba zao na mali zao, wakitafuta fadhila za Allah, wakawaradhi kuacha nyumba zao, kuacha majumba. Nyumba, Allah ametaja majumba hapa, adiyar, nyumba na mali, kwa sababu nyumba na mali ni vizuizi katika vizuizi vinavyomfanya mtu ima asifikie kiwango katika kiwango cha kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, asifikie katika level, kiwango cha kusacrifice, kufanya tadhhiya katika dini. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Wanaambiwa kama walivyosema almufassirun, baadhi ya wale ambao walikuwa wana uzito wa kuacha mji wa Makka, kuhama kwa sababu ya dini, wakawa wanatazama baadhi yao wataacha mali, wataacha wake, wataacha watoto, wataacha biashara, wataacha masaki, nyumba zao. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie ikiwa baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu au waume zenu au ashira, familia na koo kwa ujumla, watu wa karibu yenu, au mali ambazo mmezichuma wenyewe, wa amwalun iktaraftumuha, au mali ambazo mmezichuma. Wanaeleza ahlul ilmi, mali ambayo mtu kaichuma mwenyewe ajua uchungu wake, tofauti na mali za kurithi, mali za mirathi, mali za kupewa. Waweza fanya mambo ya ovyo sababu hujui uchungu wa mali. Allah akataja wa amwalun iktaraftumuha wa tijara, na biashara, takhshawna kasadaha, mnazoogopa kuharibika kwake, biashara mnazoogopa hasara. Wa masakinu tardhawnaha, na majumba mnayoyapenda, mnayoyaridhia, hamtaki kuyaacha. Waambie vitu nane hivyo. Allah amevitaja vitu nane, ni miongoni mwa asbabu zinazowafanya watu wengi wasijitolee, wasiwe na himma ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi kwa vitu nane hivi wanaweza kutanguliza mahaba ya vitu nane hivi, wakayaacha mahaba ya Allah na mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaacha jihad fi sabilillah, imma jihadi hiyo kwa mikono yao au kwa ndimi zao au kwa nyoyo zao, kwa kutumia mali zao au kutumia nafsi zao, wakaendekeza vitu nane hivi. Ikiwa vitu nane hivi ni ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu, waambie ikiwa vitu nane hivi ndiyo mapenzi yenu zaidi, mwavipenda zaidi, mwapenda baba zenu, mwapenda watoto wenu, mwapenda ndugu zenu, mwapenda wake zenu au waume zenu, mwapenda familia zenu, mwapenda biashara zenu, mwapenda majumba yenu, mwapenda mali mlizozichuma kuliko mnavyompenda Allah na Mtume, fatarabbasu, subirini, subirini Allah aje na adhabu yake kwa aina na sampuli mbalimbali za adhabu, na Allah hawaongozi watu mafasik. Tukirudi katika aya ile, Allah subhanahu wa ta'ala Anawataja alfuqara katika muhajirin, anasema Allah hawa wametolewa katika majumba. Nilikuwa nikitaja aya ile kuonyesha nyumba, makazi, majumba, kadhalika mali ni asbab zinazowafanya watu wapate uzito wa kupigana, wa kutoa juhudi zao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa waliacha mali zao, waliacha na nyumba zao, walitolewa katika nyumba na mali, wanatafuta radhi za Allah, wanatafuta fadhila za Allah, wanamnusuru Allah, wanaisuru Qur'an, wananusuru dini ya Allah, wanamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye Rasul, mafunzo yake Rasul alayhi salatu wassalam. Hawa Allah akasema ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli. Mtume aliandaliwa rasilimali watu wa kweli waliokuwa tayari kujitolea kuufikisha Uislamu katika kiwango stahiki. Allah akawasifu hawa ni wa kweli. Lakini aya iliyofuata Allah akawataja al-ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Al-ansar ambao hawa waliketi mji wa Madina, waliotangulia kwa imani, kwa maana kuunusuru Uislamu na ukastawi Uislamu katika mji wa Madina. Allah anasema hawa wanawapenda ndugu zao waliohama kutoka Makka wakenda katika mji wa Madina, wanawapenda sana ndugu zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa hawapati chochote kigegezi katika mali walizopewa na Allah kwenye kuzitoa kuwapa ndugu zao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanazipendelea nafsi za ndugu zao, wanawapendelea ndugu zao kuliko wanavyojipendelea wao. Hii inaitwa al-ithar. Kuna tofauti kati ya al-ithar wal-athara. Al-athara ni ubinafsi, ukawa wewe ni mbinafsi, ulichokuwa nacho ni chako na familia yako, na ukalelewa katika ule umagharibi kwamba family, what is family? Family is father and mother and children. Ukawa wewe sasa mali yako pia, mimi bwana na familia yangu, majukumu mengi. Hawa masahaba hawa Ansar hawakuwa na hilo, wanawapendelea wale waliohama, sababu walifahamu hawa ni wakweli, wamehama kule, wameacha nyumba zao, wameacha mali zao kwa sababu ya dini. Sisi yatakiwa tujitolee, kwa kuwa sisi ni wenyeji wao, tujitolee, tuwapendelee wao kuliko nafsi zetu. Allah akasema wanalifanya hilo walau kana, ijapokuwa watu hawa katika zile mali walizokuwa nazo wanazipenda, lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, wale watakaoepushwa ubakhili wa nafsi hawa watafaulu. Na hawawezi watu kufaulu mpaka wewe wa kweli. Ukaona hii sifa ya al-falah imebeba sifa ya mwanzo ya al-muhajirina ya ukweli. Hawa wamefaulu, walikuwa wa kweli kiasi Allah akawataja walifikia kiwango hicho ambacho sisi hata kiwango cha kwamba wewe unacho kusaidia huwezi. Yani kiwango hicho pia chakula unacho kusaidia, si kwamba sina au nilichokuwa nacho nimpe ndugu yangu mimi nibakie sina. Hii ni level, ni daraja ya juu sana katika imani. Al-ithar, ukaona hichi bora ale mwenzangu mimi nibakie na njaa, hiki kitu hichi, nyumba hii achukua ndugu yangu mimi niwe sina nyumba au nibakie na nyingine. Hii ni level ya juu sana walikuwa nao masahaba. Ndio maana atakayewatusi masahaba, atakayewasema vibaya masahaba, basi mtu huyo akiwatusi masahaba ni kafir. Mtu huyo anakuwa yuko nje ya njia ya sawa, sababu hawa ni watu Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa sifa za ujasiri wa nafsi. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim Faanzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah alijua yaliyomo katika nyoyo za waumini, amewaridhia wale ambao wamekupa bai'a chini ya mti, imma masahaba 1400 au 1500, lakini Allah fa'alima ma fi qulubihim, Allah alijua kilichopo katika nyoyo zao. Al-Imam Ibn Kathir na wengine katika wafasiri wanaeleza min al-imani was-sidq, ni watu walikuwa na imani ya hali ya juu, ni watu walikuwa wa kweli, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akawaridhia, na hatoingia katika moto aliyehudhuria bai'atu Ridwan, kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatoingia motoni yoyote alihudhuria bai'atu Ridwan. Kadhalika ahlul badri, la'alla Allah ittala'a ala ahli al-badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah aliwatazama watu wa Badr akawaambia, fanyeni mtakalo, nimekusameheni. Kwa sababu ya mawqif. Mwezi wa Ramadhan watu hawakutoka na silaha, wanakwenda kuuvamia msafara wa Abu Sufyan, lakini ikatokea mapigano, hawana silaha, wako 314 na kuendelea au 13 na kuendelea. Makufari ni adhaaf, wako wengi kwa idadi yao. Wakaamua kuthubutu katika uwanja wa Badri. Allah akawateremshia malaika 5,000. Siku ya Ramadhani, jua kali, wamefunga, wala daku lao sio daku letu la pilau na biriani. Rudi maisha ya masahaba, watu wanamumucha tende, maisha dhaifu, wakathubutu. Allah anasema amezijua nafsi zao. Allah amewaambia i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.